Hatari tuijue sisi, viongozi wasijue. Tunatakiwa hatari tuiongee kwenye maiki ya Chagamba. Ligi raundi ya pili ni ngumu Chagamba. 68. Si ndio? Jeshi linawaomba serikali. Tunataka tutengeneze timu ya ushindani. Sisi kiukweli mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba hatueleweki tunahitaji nini.
Kwa nini? Sikadi
Chagamba, yani kama vile mtoto mdogo anavolia, humjui ana njaa, humjui anaumwa, humjui ana usingizi. Yani wewe hakikisha yani umetolewa ujaje na ndoo.
atakayotokea.
Tafuta nchi ya kuishi na usiwe raia wa Brazil.
Yaani ile kwa kifupi alikuwa shamfukuza sasa.
Ha?
Kwamba wewe usiporudi na ndoo baki huko huko.
Mpaka rais wa nchi kasimamia hilo jambo. So mchezaji anaitwa national team kwa sababu ya kipaji, lakini upambanaji wake ni mdogo, spirit yake ni ndogo. Tunasimama kishabiki, umeona, tunasimama kwenye utani, lakini hapa ndani achana na Yanga. Haki lillahi na kwa pia.
Kwa Miraji goli. Wenzenu wanafanya vikao vya ubingwa, wenyewe vikao vya kadi.
Sikaongea juzi.
Ndio. Kwamba bwana sio
Siwaki mwenyewe anajua kama kadi ya Yanga wapo watu ambao wanamiliki, sio watu wa Yanga. Anaita kosi la kwenda World Cup.
ndio.
Scolari anaenda kumtaja Ronaldinho Gaucho, ni mchezaji ambaye kwenye kugombania tiketi ya World Cup hakuwepo.
Akucheza.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sio hakucheza hata.
Hatujashangilia. Inawekwa huku, inawekwa huku chuma.
Kwani sita ndogo?
Inawekwa huku inapigwa kule ndani.
Sita ndogo. Sita ndogo.
Sio ndogo ya hatujashangilia.
Anapopoteza ubingwa.
Ah.
Kadi ya Simba mimi haiwezi kunipa faraja pale anapopoteza ubingwa. Ya.
Utani wenu wajaji.
Utani wetu, lakini ukweli wa Yanga tunaujua hapa ndani hapa. Hapa ndani. Achana Chagamba na Yanga kwenda kuchukua kombe mbele yake wewe. Cha kwanza ukitaka kuchukua kombe mbele ya Yanga kwanza mfunge ujue. National team ya Senegali, jeshi. Chama cha soka kimewekwa pembeni, serikali imetoa bajeti, imewapa jeshi.
Ukitoa suluhu
Andaeni timu ya taifa. Ukitoa suluhu viboko, mkifungwa viboko. Hapa tunahitaji ushindi.
hapa mje na pointi 3.
Vitu vya kuongea. Mtu anakuambia ha. Yaani yule Manula bora kai Diarra. Hoya, Diarra si wetu.
Kwamba Diarra
Zile angalia Yanga kasulusulu ngapi?
3.
Eh? Nani anaongoza ligi?
3. Yeye mwenyewe.
Nani mwenye magoli mengi?
Yeye.
Nani karuhusu magoli madogo?
Yeye.
Nani ana umiliki wa mpira?
Yeye.
Sasa unasemaje Yanga?
Furaha tayari.
Njaa ina asili ya hasira.
Lazima uwe na hasira.
Kanuni ya kwanza ya njaa ina asili ya hasira. Jambo lote Miraji njoo bwana nini bwana kila mtu kunitanita bwana. Kila muda Miraji na wote ujue. Kwanza ulielewe.
Mbona kila siku na kauli hii?
Chagamba, sisi viongozi wetu mwanangu tabia zao kama dambu yue.
Dambu.
Dambu unaijua?
Dambu ipi?
So hii ya kuchoma kwako kwenye umeme wewe si bado. Dambu inayochomwa na koroboi ile inayozunguruka ile. Ikitumika chini inajichora vile vile.
Tuzungumze kwanza taarifa kwa umma, familia wajue nini ambacho natamani kuwafahamisha.
Ndio. Taarifa kwa umma, sisi ni familia, sisi ni ndugu. Sasa tunashirikiana kwenye shida na raha. Sisi timu yetu tupo takriban watu watano na kuzidi zaidi ya watu watano. Maanake nazungumzia ile timu ya Finest. Acha wale wadau wa Finest. Sijui unanielewa. Sasa mwenzetu Ramadhani Michalazo, kameramani wa Finest Online, hali yake kidogo sio mzuri. Unaposikia mtu hali yake sio mzuri mpaka tunatoka mbele kuja kutangaza, basi ipo sehemu kuna shida. Mwamba anaumwa sana, anaumwa sana. Kwa hiyo tumekuja mbele ya familia, mbele ya ndugu zetu. Mwenye chochote kitu, umeona? Basi atujalie tupeleke dawa.
Na sana macho anamsumbua.
Na ni macho anamsumbua kwa sababu kapoteza nuru kabisa ya kuona mbele. Alafu ni ghafla. Ni ghafla sana. Alafu ukija kuangalia ni mgongo unamsumbua na ni tumbo. Kiufupi hali yake sio mzuri. Kwa hiyo kuna matibabu kidogo ya gharama yanahitajika. Kwa hiyo mwenye chochote kitu, maona tunaomba atusaidie ili na sisi tukamsaidie ndugu yetu.
Nambari ile.
Namba 0769 43 49 67.
Ndio.
Jina litakuja Miraji Hamisi Maramoja. Sawa.
Touchline, karibu Finest Online, tukiwa tunawezeshwa na babe ya bima nchini Tanzania, MGen Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Hawa wanakupa bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia usisahau bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi pia inapatikana MGen. Bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MGen, lakini vile vile bima kwa ajili ya majanga kama vile moto, wizi pamoja na ajali zinapatikana pia MGen, na anapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima unaweza kupata bima kutoka MGen. Unachotaka kufanya, sogea kwa wakala wa bima MGen afu mwambie kwamba nahitaji kulinda mali yangu ya thamani na bima kutoka MGen. Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja ambapo hapo zamani ulitambulika kama mtaa wa Raha Leo. Serenti Sauna wanakupa mazoezi tiba ambayo Kazi yake kubwa ni kukuondoa mafuta mwilini, kukuondoa sumu mwilini na kuupa mwili wako kinga thabiti kwa ajili ya kupambana na magonjwa ya nyemelezi kama vile magonjwa ya moyo, lakini vile vile wanakupa kinga thabiti. Na hawa wanapatikana jijini Dar es Salaam pale Tabata Kinyerezi. Kwa nambari za simu nimekuwekea hapo chini. Nyoro Fashion ndo watu pekee ambao wanakupa t-shirt kali na jezi kali ambazo zinalinganisha ubora wake na kuulinda ubora wake hata kama utazifua mara 100. Kikubwa ukumbuke ya kwamba Nyoro Fashion wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru. Na t-shirt ama jezi utakayonunua Nyoro Fashion uifue hata mara 50, haitopoteza ubora wa saizi yake ama ubora wa rangi yake. Itaendelea kubaki vile vile kama siku ya kwanza ulipoitoa dukani. KingBet wanakuambia kwamba beti kifalme, na ukumbuke ya kwamba ofa bado inaendelea. Ukifungua akaunti yako mpya ama ukijisajili na KingBet leo hii utapata shilingi 2000 kama kianzio chako cha mkeka wa kwanza. Wengine wanamuita Fidel Castro, wengine wanamuita Che Guevara, wengine wanamuita kapteni kutoka Ubelgiji, lakini hapa stesheni wanamuita Bigi toka siku ya kwanza. Miraji, jana bwana tumekutana na Makau sisi kama Taifa Stars, amekufa chuma 6. Alafu mimi nilichopenda hatujashangilia wani. Yaani ile tumeona kabisa kwamba hawa hatutakiwa tupige kama 18 hivi, hatujashangilia.
Kwani sita ndogo?
Inawekwa huku chuma.
Sita ndogo.
Huku inapigwa kule ndani.
Sita ndogo.
Sio ndogo, ila hatujashangilia. Hatujashangilia. Sisi sio makao wa kupiga goli 6 wale. Ndio maana hatujashangilia.
Mimi nimeshangilia.
Umeshangilia?
Mimi nimeshangilia.
Ah. Umeshangilia nini?
Sasa nalipenda taifa langu.
Goli 6 zile pale.
Nimeshangilia. Tumeenda kutofautisha ukubwa na udogo. Ndio inavyotakiwa kwenye mchezo wa mpira. Si unanielewa? Lazima utofautishe ukubwa na udogo. Kwani mechi ya kwanza ile iliyosababisha mpaka tulumbane kwa sababu gani?
Walikuwa wale ni wadogo kwetu.
Sasa na tumetengeneza nafasi. Nafasi za mechi ya kwanza ndio zimetumika jana. Si unanielewa? Ukija kuangalia timu unaona kabisa imecheza kwa spirit iliyokuwa kubwa, kwa morali iliyokuwa kubwa.
Ndio.
Ndio kitu cha gamba sisi tunachokihitaji. Sio mchezaji anaitwa national team kwa sababu ya kipaji, lakini upambanaji wake ni mdogo. Spirit yake ni ndogo. Chagamba, mchezaji unavyomwita kwenye klabu au kwenye national team.
Ndio.
Cha kwanza si utaangalia kipaji chake. Umeona? Lakini cha pili angalia upambanaji wake.
Kweli ni mpambanaji?
Kweli ni mpambanaji, anaweza kutimiza malengo yako. Sisi tunaelewa. Tusiangalie majina. Brazili 2002 Scolari anaita kosi la kwenda World Cup. Sisi tunaelewa?
Ndio.
Anaita kosi la kwenda World Cup.
Ndio.
Scolari anaenda kumtaja Ronaldinho Gaucho, ni mchezaji ambaye kwenye kugombania tiketi ya World Cup hakuwepo.
Hakucheza.
Sisi tunanielewa?
Ndio.
Sio hakucheza, hata kuitwa alikuwa haitwi.
Kwenye kikosi hakuwepo.
Kwanza unielewe. Kuitwa ile alikuwa haitwi. Sisi tunanielewa?
Ndio.
Scolari anamuita Ronaldo de Lima, mchezaji katoka majeraha takriban mwaka na nusu kaning'iniza mguu juu.
Hachezi.
Hachezi. Unamhitaji mchezaji ambaye umeona Hana hata zile mechi za kirafiki za kutuonesha kama ipo tayari, unaenda kumpeleka kwenye mechi za ushindani, alafu mechi zenyewe za muda mfupi.
alikuwa injured.
Inakuwaje Scolari? Anamwacha Romario, ni mchezaji ambaye jasho lake lilimwagika pakubwa sana kwenye kugombania tiketi ya kwenda World Cup.
Yaani huyu ndo kapambania tiketi.
Anaambiwa kwa nini umemwacha Romario wakati sisi tulikuwa tunamuona kwenye spirit yake ya kugombania tiketi ya kwenda World Cup. Akasemaje hapa kati nimecheza mechi za kirafiki. Romario spirit yake imekuwa chini. Kule tunataka watu walikopo tayari. Huyo Ronaldinho umeamini vipi kama ipo tayari?
Wakati hujaona kama amecheza.
Nimemuona kwenye klabu yake na mimi nishaongea naye. Haya, huyo Ronaldo nani asiyemjua? Au kwa sababu katoka majeraha, huyu atanipa kitu, mimi naondoka na ili kosi. Akaambiwa baba, kipenzi chetu Romario umemwacha.
ndio
Kama hujarudi na ndoo.
Kazi una.
Oya, kwanza wewe utaifanyia Brazil, badilisha huko huko.
Utakapotokea kwenye hatua.
Yaani wewe hakikisha yani umetolewa ujaje na ndoo. Tafuta nchi ya kuishi na usiwe raia wa Brazil.
Yani Kwa kifupi alikuwa shamfukuza sasa.
Ha?
Kwamba wewe usiporudi na ndoo baki huko huko.
Mpaka rais wa nchi kasimamia hilo jambo. Rais wa nchi Usirudi.
kwamba usirudi.
Unamwachaje Romario? Ni mchezaji ambaye katuonesha. Unaenda kumweka Ronaldo de Lima hana hata mechi moja kirafiki. Unaenda kumwita Ronaldinho Gaucho, hujawahi kumuita hata kwenye zile mechi ambazo za kugombania tiketi.
Zingekuwa nchi zingine kocha una kazi.
Si unanielewa? Sasa Ronaldinho Gaucho anapopewa namba ile spiriti ya kuacha Romario ndio imemuingia. Kwa sababu Ronaldinho Gaucho anajua daraja la Romario.
Ni mchezaji wa namna gani?
Cup, ana World Cup ya 94. Romario. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa ile spirit anatetemeka. Mwanamume akaanza kupambana Ronaldinho Gaucho. Rais anapiga makofi anaambia Scolari, kweli hiyo fani yako.
Yaani sikudai.
Mimi sikudai.
Ndio.
Spirit hii kweli Romario hana.
Huyu Ronaldo Dilima hakuwa mgonjwa. Rais sasa anaanza kutetea yeye. Ronaldo Dilima alikuwa anacheza kila siku huyu. Anatetea yeye.
Yaani rais sasa kahamia kwa Senegali. Kwamba huyu alikuwa anacheza kila siku.
Kila siku alikuwa anacheza kwenye klabu yake na national team.
Mikamba anaotia ndani.
Na Mikamba alikuwa anafunga na goli rais alitaja alizofunga Ronaldo Lima.
Wakati alikuwa anacheza.
Kafunga wapi? Wakati alikuwa mguu juu. Sasa ile spirit Chagamba.
Pambanaji ule.
Leo hii unaiona Senegali ile. Senegali si umeiona ile spirit yao? Ya maamuzi vile vile ndani ya dakika 90, ya nje ya uwanja na ndani ya dakika 90. Chagamba, ile spirit usione imetengenezwa kwa ghafla. Senegali mwaka 1998, si ndio? Jeshi linawaomba serikali, tunataka tutengeneze timu ya ushindani. Sisi mona wanajeshi ambaye tunaolinda mipaka, mona tunalinda na wananchi wetu.
Ya nchi.
Hebu tunaomba mona na sisi mtupe bajeti tuandae national team.
Jeshi no?
Jeshi JWTZ waombe.
JWTZ.
Hawa kina Faisali tuachieni sisi.
Ah, yani wakaomba kikosi kile kile yani.
Mona serikali ikawapa bajeti. Ikawapa bajeti. Wale wanamume walivyochukua bajeti wakaingia mtaani kuanza kutafuta vipaji.
Wao wenyewe.
Wakapatikana wakina Haji Diouf, wakina Kamara. Sijui unanielewa, wale walikuwa wanaishi jeshini kwenye kambi za jeshi. Mkitoa suluhu viboko, mkifungwa viboko. Hapa tunahitaji ushindi. Sisi jeshi hatuwezi kushindwa vita.
Tumekuja kuwatafuta wenyewe mtaani.
Hiyo 98 nakwambia Chagamba, jeshi inaandaa national team ya Senegali. Jeshi. Chama cha soka kimewekwa pembeni, serikali imetoa bajeti, imewapa jeshi.
Ukitoa suluhu
Andaeni timu ya taifa. Ukitoa suluhu viboko, mkifungwa viboko. Hapa tunahitaji ushindi.
hapa mje na pointi 3. Basi.
Na kwa timu yote ambayo tumeizidi, mkishinda goli 2 viboko. Tunatakiwa idadi ya kuonesha kama sisi tupo tofauti.
Mkubwa mkubwa na mdogo awe mdogo.
Ndani ya miaka miwili Senegali wameanza kupata faida. Tunavyozungumzia mwaka 2000 Senegali imeenda kuchomoza. Jeshi imeenda kujitambulisha kama hata sisi tupo tayari. Senegali inaanza kuonekana kina Alhaji Diouf. Umeona? Mwaka 2002 wameenda kudhihirishia dunia kama wao po tayari. Ufaransa anachomolewa kwenye grupu lao. Senegali anapita yeye. Senegali anaenda kutolewa na Uturuki ya kina Ümit Davala.
Ambayo ilikuwa ya moto.
Umeona wakina Hakan Şükür ya moto ya Uturuki Chagamba. Hii inacheza fainali na Brazili. Ronaldo Lima nusu fainali na Brazili. Ronaldo Lima anaenda kupiga goli la dochi. Wanafanya masiara nini Uturuki hiyo?
Hiyo hatari hiyo.
Hiyo hatari. Hiyo 120.
Ndio ikafanikiwa
Senegali ndio inaenda kutolewa kuanzia mwaka 98 mpaka Chagamba unaenda kuizungumzia mpaka 2008 mpaka 2006 hapa Afrika Senegali haishikiki.
Bado wa moto.
Wachezaji kibao wakauzwa Maulaya. Sasa ile spirit. Sasa Senegali unavyoiona ile spirit imeanza toka 98. Sasa sisi tusiite tu wachezaji kwa sababu huyu mara moja anacheza nje, umeona kama tujamuita, umeona wakina mara moja huko atapiga kelele.
Tuangalie na upambanaji wao. Ana kipaji. Itakuwa malalamiko.
Kwa nini hamjamuita mchezaji anacheza nje anafanya vizuri? Cha kwanza tunatakiwa tuangalie huyu mchezaji tunayemuita, si ndio? Spirit yake ndani ya national team inakuwaje?
Mpambanaji kweli?
Mpambanaji. Sisi tunahitaji tukifungwa tupige makofi. Tunaumia na matokeo lakini national team hatuidai.
Kwamba bwana mmefanya kila kitu.
Mpira umeamua, mpira umeamua wanangu, sisi hatuwadai.
Ndio.
Sisi hatuwadai, mpira umeamua.
Hatuwadai. Tumefungwa lakini mmefanya kila kitu.
Ndio kitu ambacho Chagamba tulikuwa tunakiongea toka juzi. Tumepoteza mchezo wa kwanza, watu wameenda kumvamia kocha, lakini angalia timu imechezaje. Timu imeweza kutengeneza nafasi, nafika hatua wachambuzi wanaleta kuleta ubaguzi kwa wachezaji wenzao. Chagamba mimi nakwambia hapa ndani Chagamba kuna miayusho mzee wangu. Yaani mchambuzi anatoka mbele anakwambiaje? Ibrahim Bacca, Dickson Job. Wale wachezaji bwana ndio wanaibeba Taifa Stars. Hivyo Lameck Lawi anajisikiaje? Haya, Ibrahim Bacca ndo kapata injury ya mwaka mzima. Tunaenda Afconi. Kwa hiyo tucheze pungufu. Yaani wachambuzi bado wakaongeze morali kwa Lameck Lawi. Watu wanaleta ubaguzi kwenda kutetea matumbo yao, yani kwenye uchawa wao. Chagamba sisi hatuna wachambuzi. Haki lillahi nakwapia mwanangu. Wallahi wa billahi mimi nakwambia, na hili jambo serikali waangalie.
Ya wachambuzi.
Haki ya Mungu. Wanaleta ubaguzi, wanaenda kutoa spirit kwenye national team.
Lakini Miraji huoni kama hata watu wenyewe.
Chagamba ule ubaguzi ndio unaenda kutoa spirit ya national team. Alafu kesho na kesho kutwa inakuja Afconi, yule mchambuzi anaenda kupewa ubalozi wa kwenda kuwakilisha Afconi. Oa Chagamba, tutaruka nao baba kwenye national team. Haki lillahi inakuwa pia.
Lakini Miraji huoni kama
Uwezi ukaleta ubaguzi Chagamba, kwa sababu Chagamba tunatakiwa sisi tumwekee morali Lameck Lawi.
Mbona Lameck Lawi kaondoka Ibrahim Bacca, daraja la Ibrahim Bacca unalijua. Lameck Lawi nenda kaoneshe upo tayari, lakini watu wanakwambia tumefungwa, Bacca hayupo. Wale wachezaji bwana, angalia hao walioitwa. Sasa si ubaguzi huo?
Lakini Miraji, huoni kama kuna namna vitu vinaruhusiwa ndio maana watu wanaongea?
Wanasemaje?
Yaani
kutetea tu matumbo yao. Angalia wachezaji, mwangalie yule mchambuzi anachongea, alafu angalia baada ya national team anachongea.
Alafu ndio maana watu wanaongea.
Wanasemaje?
Yaani
kutetea tu matumbo yao. Angalia wachezaji, mwangalie yule mchambuzi anachongea, alafu angalia baada ya national team anachongea, alafu angalia wale wachezaji wanaowataja, alafu baada ya national team wanawataja wachezaji gani?
Kwamba anabadilisha tena maneno.
Hakuna. Wachezaji wale wale kutoka timu fulani ndio anawataja national team. Umemsikia kamtaja Simon Msuva?
Yaani ukimaanisha kwamba yeye,
Umemsikia kamtaja Simon Msuva? Umemsikia kamtaja Mbwana Samatta?
ukimaanisha ni yeye anataja timu moja.
Kwa hiyo national team sisi Ibrahim Bacca tu. National team Dickson Job tu. Lameck Lawi hana haki. Si ndio? Si ndio?
Yaani Miraji unamaanisha
Lameck Lawi hana haki. Wewe umesikia mimi nimelalamika kwa nini Kapombe hajaitwa?
Hapana.
Mimi namwamini Gamondi, si ndo kazi yake, taaluma yake. Anapokosea sisi tutamwambia Gamondi wewe umekosea hapa.
kwamba wao uliwaamini wewe.
Sijui unanielewa? Wewe umekosea hapa.
Lakini Miraji, si watu tushakubaliana kwamba hizi ni kama dini.
Lakini mchezaji analeta ubaguzi. Basi sasa wao ndo tutawapa nafasi ya kwenda kuita kikosi cha national team.
Wao ndo mwanzo.
Tutawapa. Sisi tunataka spirit kama ile ya jana.
Watu wapambane.
Watu wapambane, watu waende kutofautisha ukubwa na udogo.
Yaani mdogo ajulikane mdogo, dakika 90 mkubwa ajulikane mkubwa.
Hatukatai. Nafasi tulizotumia jana ndio nafasi tulikosa kutumia mechi ya kwanza. Na tumeongea. Mbona wachezaji wameshindwa kujituma, wameshindwa kuonesha spirit. Mbona hatua mwisho kocha ndo analaumiwa yeye, yeye ndo akafunge. Lakini angalia jana, watu wanapiga on target, watu wanapita kati, watu wanapita pembeni. Mwangalie Lameck Lawi nyuma. Mwangalie Lameck Lawi nyuma, unamwona kabisa huyu mchezaji kama anaendelea kupata nafasi Azam. Mbona bonge la beki la national team, lakini anakosa nafasi Azam.
Atasaidia kwenye kikosi.
Atasaidia, ndio vitu vya kuongea. Mtu anakwambia yani yule Manula bora kae Diarra. Hoya, Diarra si wetu.
Kwamba Diarra kama Mtanzania.
Diarra si wetu.
Watu wamejisahau.
Yaani mwanangu Chagamba hapo kuna wachambuzi mia yusho mshikaji wangu mimi nakwambia. Yaani bado sisi twende kuongeza chachu. Manula umepoteza namba kitambo umerudi. Umeona wewe mzoefu mkubwa. Nenda kaoneshe Manula. Lakini mtu akwambia
Pale Diarra afungwi.
Pale Diarra afungwi pale Manula. Bora tumpe uraia Diarra. Mchambuzi huyo. Alafu nakuta kesho na kesho kutwa serikali wanaenda kumpa ubalozi wa national team kwa sababu ipo kituo fulani.
Miraji, hem tuzungumze, kuna kitu kimoja hapa nimekiona jana. Mashabiki wa Simba wanalalamika kupata kadi zao za wanachama. We ya kwako ushapata kadi mpya ya kidigitali?
Unajua Chagamba ndio vitu ambavyo vinaumiza kichwa. Yaani Chagamba kiukweli, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba hatueleweki tunahitaji nini.
Kwa nini? Si kadi
Chagamba, yaani kama vile mtoto mdogo anavolia, humjui ana njaa, humjui anaumwa, humjui ana usingizi. Unatakiwa uotee kutokana na ukubwa na ule uzoefu wako wa kumlea mtoto mdogo.
uzoefu. Sasa hichi kinafanana vipi?
Baba, unajua kabisa hiki kilio hiki cha njaa, hiki kilio hiki cha kuumwa, hiki kilio cha usingizi.
Hata kwa na mdudu.
Chagamba, mimi binafsi yangu hata kama nikipata kadi haiwezi kunipa faraja pale ninapopoteza ubingwa. Kadi ya Simba mimi haiwezi kunipa faraja pale ninapopoteza ubingwa. Sio, unanielewa? Mohamed Dewji kipindi ambacho anatangaza Simba, mona wanangu, wana Simba, wanachama wa Simba, nimeweka bilioni 20.
Ndio.
Nimeanza uwekezaji wangu.
Ndio.
Chagamba, wapo watu walisema hivi, Mohamed Dewji mjanja mjanja hajaweka bilioni 20. Na kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walipigwa simu akasemaje, bilioni 20 haichezi. Mohamed Dewji aweke asiweke, timu haipati matokeo.
Kuna mmoja alikuwa anatrend anakuambia bia haijawekwa mtani kafa nne.
Sasa ndio timu unaizungumzia matokeo, maana yake bilioni 20 Mohamed Dewji hajaweka, mtani kafa.
Bia haijawekwa ubingwa mara ya pili. Kafa goli 4. Bia haijawekwa ubingwa mara ya pili.
B 20 Mohamed Dewji mara ya pili. Sasa B sisi ya nini? Umemwelewa alichomaanisha? Maana yake yeye anafikiria matokeo ndio faraja yake.
Furaha yake matokeo.
Sasa Chagamba jifikirie. Mimi jana nimewasikia wengine ni wazee wangu na waheshimu sana. Lakini ni vitu ambavyo Chagamba mimi vimenishangaza sana.
Kwa nini?
Kujua sisi tunahitaji nini. Sisi tushai kuona, tunaona sasa hivi timu yetu ishaanza kuimarika. Tunaona baadhi ya viongozi washaanza kujitoa. Umeona? Maana yake harakati wanaanzisha ni wachache, wengine wanafuata. Viongozi wale walioanza kujitoa wanaleta ushawishi kwa wenzao, nao wajitoe.
Yaani wanaopambana
Sasa sisi mashabiki tunatakiwa letu liwe hili moja.
moja.
Leo hii ukimuuliza mshabiki wa Simba yoyote au mwanachama, kiu yako msimu huu ni nini? Anakwambia ni kombe.
Sasa Chagamba, kama unahitaji kombe, kwa nini focus yetu isiyo kwenye kombe?
Yaani kwamba Ndio.
si tunahitaji kombe? Kwa nini focus yetu isiyo kwenye kombe? Mimi nahitaji tumshambulie yule yule kiongozi au mshabiki au mwanachama anahitaji kutupola pointi 3 au 2. Yaani kiongozi ambaye anatuhujumu tusipate pointi 3. Au kiongozi anatuhujumu umeona tukose hata pointi 1. Maana yake tupoteze pointi 2. Mimi huyo kiongozi ndo nataka turuke naye.
Ambaye yani unaona kabisa kwamba hapa kuna dalili za kunilima ubingwa.
Lakini Chagamba, vitu ambavyo sisi tunavolumbana Chagamba, hauelewi Chagamba tunahitaji nini? Chagamba, mimi faraja yangu sio kadi ya wanasimba, sio kadi ya wanachama wanasimba.
Kidigitali.
Mimi furaha yangu ya kwanza ni ubingwa. Mimi nakutolea mfano mdogo. Kuna mashabiki walikuwa wanasafiri na timu mpaka South Africa.
Ndio.
Wanaenda Mwanza, wanaenda Kigoma.
Ndio. Ndio.
Ni mashabiki. Wanafuata nini?
Matokeo ya uwanjani.
Wanafuata matokeo, wanajua matokeo mazuri ndio kwenda kwenye njia ya ubingwa. Si ndio?
Ndio furaha yao.
Wewe unatarajia Chagamba yule ukimpa kadi ya wanachama alafu mwisho wa msimu ukakosa ubingwa, ile kadi ndio itamliwaza?
Haiwezi kumfariji hata iweje.
Sasa mimi nashangaa watu wanaenda kuitisha presi, watu wazima, umeona tunawaheshimu, tunaheshimu mawazo yao. Lakini Chagamba, angalia vitu walivyoenda kuviongelea.
Kwamba ile Miraji wewe ulipe kipaumbele.
Mimi silipi kipaumbele.
Kwa nini?
Mimi naona tuelewi tunahitaji nini, tunataka tuende kuvurugana tu raundi ya pili. Wakati raundi ya pili unaona mziki wake ni mzito. Watu washaanza kufanya vikao. Wewe Chagamba wewe.
Wenzako wanafanya kikao cha ubingwa.
Chagamba, si kuna kipindi tunasimama kishabiki tu mbele ya Yanga. Tunasimama kishabiki, umeona tunasimama kwenye utani. Lakini hapa ndani, achana na Yanga.
Kwa Miraji, wenzenu wanafanya vikao vya ubingwa, wenyewe vikao vya kadi.
Haki Wewe Chagamba, watu wameenda kuongeza booster kwenye benchi la ufundi ujue. Wewe hujui kile kikao, kuna baadhi ya maneno yanaongeleka, kila mtu kwanza simu yake inatakiwa aoneshe imezima. Yaani wenyewe kwa wenyewe wewe onesha simu yako, hawaaminiani, simu yako imezima.
Hawaaminiani.
Yaani kuna maneno ya kigaidi yanaongeleka pale Kwenye kikao watu wanataka kweli ubingwa tunafanyaje?
kwenye kikao.
Huyu mnyama kashaanza kuamka. Tunamfanyaje kumrudisha kwenye usingizi? Alafu leo hii unakaa kadi hatujapata leo tarehe 27. Wewe kadi na kombe unataka nini? Yaani kwa rosto tuliokuwa nayo leo sisi leo tuko wa kudiscuss kadi
ya kidigitali Miraji, si viongozi.
Kadi inatusaidia nini? Hiyo umeiona hiyo kadi hiyo? Utapewa kadi. Mimi nakupa kadi. Si ndio? Utailipia kadi. Si umeilipia kadi? Chagamba, msimu kisha ukikosa ubingwa unaanza kuikosoa ile kadi. Kadi mmenipa ya nini? Mimi nalipia hela yangu kuhusu hii kadi. Hela yangu inaenda wapi? Haileti ubingwa, haisajili vizuri. Chagamba.
Kweli nimegundua mjini mnachokitaka.
Chagamba, Yanga kaanza kutengeneza kadi baada ya msimu wa pili kuchukua kombe. Kwa nini hakutengeneza kadi msimu wa kwanza na ukosa kombe? Engineer anaingia madarakani. Anajua kabisa watu wana rosto. Nikileta habari bali za hela hapa za kadi hapa, Bila kombe hapa watu watanichinja.
Hamna anayekata. Hakuna atakayekata.
Cha kwanza alichokifanya kwanza kawapa asali. Watu wamelamba asali asubuhi.
Ndio.
Mchana akawapa biliani na nyama ngamia mchanga. Watu wakala biliani na nyama ngamia mchanga, watu wakashiba mchanga, watu wakashiba. Baada ya kushiba akaambia sasa tunafanya kikao cha familia.
Tunahitaji tuwe na kadi.
Karudisha ile hela ya asali ya biliani na ngamia bila watu kujua. Watu waliona katoa hela yake kumbe yao. Umeona akili hiyo?
Ndio.
Chagamba, mtu akishashiba lolote anafanya.
Sana furaha tayari.
Njaa ina asili ya hasira.
Lazima uwe na hasira.
Kanuni ya kwanza ya njaa ina asili ya hasira. Jambo lote Miraji njoo bwana nini bwana kila mtu kunitanita bwana. Kila muda Miraji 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 Miraji.
Kwani hakuna wengine?
Wewe unashinda kuja hapa. Unashinda kuja. Dili la maana unaitiwa.
Njaa hiyo.
Njaa hiyo. Sasa ukishashiba, wewe mwanangu niti. Mbona nitenga mnakaa peke yenu bwana. Unajipeleka mwenyewe umeshiba hiyo.
Ushashiba hiyo.
Sasa sisi tunatakiwa kwanza tushibe.
Ndio mambo mengine yaje.
Yaani sisi sasa hivi tunatakiwa wa viongozi wetu. Umeona? Tuasisitize sehemu za hatari. Wewe wanangu, mmeona wamefanya vikao. Kwenye vile vikao vyao vinasemekana 1 2 3 mmejipanga vipi? Haiwezekani hatari tuijue sisi viongozi wasijue. Tunatakiwa hatari tuiongee kwenye maiki ya Chagamba. Ligi raundi ya pili ni ngumu Chagamba. Vitu vingine tunasimama Yanga kwenye utani, tunasimama kwenye ushabiki ili kudumisha utani wetu, lakini ukweli wa Yanga tunaujua hapa ndani hapa.
utani wenu,
Hapa ndani. Achana Chagamba na Yanga kwenda kuchukua kombe mbele yake wewe. Cha kwanza ukitaka kuchukua kombe mbele ya Yanga kwanza mfunge ujue.
Hicho cha kwanza.
Hizo suluhu zile, angalia Yanga kasuluhu suluhu ngapi?
Tatu.
Nani anaongoza ligi?
Yeye mwenyewe.
Nani mwenye magoli mengi?
Yeye.
Nani karuhusu magoli madogo?
Yeye.
Nani anaumiliki wa mpira?
Yeye.
Sasa unasemaje Yanga mbovu?
Tunasimama tu kwenye ushabiki, lakini uhalisia moyoni tunaujua
Kwamba bado haijawezekana.
kama kile chuma, kile chuma. Wasubiri raundi ya pili kifumuke hapo.
Wakati nyie mnagombania kadi.
Sasa subiri, si ligi itaanza, subiri. Tunaongea sometime kishabiki, aidha wapokee kwenye kuwatoa kwenye mchezo. Unajua ushabiki unaweza ukaongea mara moja kishabiki, lakini wapo watu wa Yanga wanakusikiliza wakubwa, wanaweza wakapaniki.
Ndio.
Umeona, kumbe wewe ulivyoongea vile kishabiki, kumbe umetumia mbinu ya kivita bila kujua, ikaleta faida kwenye klabu yako.
Ndio.
Lakini uhalisia moyoni unaujua kama huyu mtu sio hata.
Unaujua.
Ndio maana nakwambiaje Chagamba, mimi siwezi kumtoa Yanga kwenye mbio za ubingwa.
Kama ndio hivi mna vikao vya kadi
Hey! Lakini mimi nashangaa sasa hivi tunaanzisha malumbano wala hayana maana. Chagamba, hiyo kadi utapewa sasa hivi, utapewa hiyo kadi sasa hivi. Si ndio? Lakini mwisho wa siku hiyo kadi, umeona mwaka huu ukikosa ubingwa hiyo kadi utaenda kuikosoa.
na utolipa.
Na utolipa na utasema mimi nalipa hela yangu hakuna kinachofanyika.
Nena.
Cha kwanza sasa hivi tunatakiwa Chagamba si tufocus na ubingwa. Si tunataka ubingwa.
Ndio.
Si tunaamini tuna timu nzuri.
Ndio.
Chagamba tuwe karibu na viongozi wetu.
Miraji, nakumbuka
Wakizingua pale kwenye kupoteza pointi 3, tuwakosoe. Timu ikicheza vibaya, umeona?
umenikumbusha Miraji.
Tuikosoe kwa sababu ndo tunairekebisha. Timu ikicheza vizuri tuisifie. Wachezaji nao binadamu. Wanapocheza vibaya sisi tunawakosoa. Sasa kwa nini wakicheza vizuri tusiwasifie? Ndio maana nafika hatua mimi niko kwenye furaha Nickson Kibabage na Muta Paulo Madrini.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Na kitu ambacho hakiwezekani. Sio, unanielewa? Inafika hatua umeona Libasegei akiwaka Chagamba, unaenda kumwiza mwenyewe Ousmane Dembele.
Ndio.
Umeona? Sio, unanielewa? Inafika hatua bwana Ino unaenda kumuita Abrahamani Shishi Kagawa.
Miraji hayaendani Miraji.
Kwani ya madaraja yanalingana? Ila ni morali unaweka.
Miraji, unanikumbusha wakati Yanga wanachukua kombe la pili, walimwambia mwekezaji tuwekee hata bidhaa ndogo ndogo watoto wetu wachangie.
Yanga acha furaha, ilifika hatua ile booster ya Yanga iliwaka mpaka watu wakataka wacheze na malaika.
Baada ya furaha, lakini binadamu
Hey, watu wanaomba wacheze na malaika hapa duniani, hakuna mtu akuzuia Yanga.
malaika sasa
Sasa pale ukipeleka kadi Chagamba, nani anabisha?
wanakata.
Kadi bei gani? 28. Mbona umeweka rahisi? Ah, injinia bwana.
Ongeza kidogo tuchangie.
Kata 70 na watu wananunua kweli 70. Mimi nimeshuhudia jezi ya Yanga inauzwa 170,000 kwa macho yangu mawili.
Ndio.
Yanga msimu wa pili wanachukua ubingwa, jezi yao nimeshuhudia Chagamba, akililai inauzwa 170 na ule mwamba ananunua jezi haimtoshi.
Na wanagombania
Lakini mradi awe nao, kavaa mwanangu kama kavaa singlet ile ya kupunguza kitambi kile kimembana. Furaha ile.
laki na sabini na haimtoshi.
Sasa Chagamba, sisi sasa hivi tuna rosto ya ubingwa, eti Chagamba tunaenda kuanzisha vikao eti kwa nini kadi zinachelewa? Sisi tunatakiwa twende tukamuulize Magoli na Swedi Nkwabi, raundi ya pili mnarudi vipi? Tuna mchezo na Azam Chagamba. Wa Chagamba, mimi nakwambia ukweli, ule mchezo ukiwa pale Chamazi utaniambia mimi.
Miraji tutauzungumzia, lakini
Wewe mimi utaniambia, lakini mimi naona Chagamba tunaweza kuanzisha vitu mada wala hazina kichwa wala miguu.
kadi
Hivyo Chagamba yule anaosafiri na timu sio mwanachama, yeye anahitaji nini?
furaha dakika 90.
Si furaha ndio mwisho wa msimu kombe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa kadi si inatusaidia nini? Hivyo mimi nikuulize kitu kimoja, kombe na kadi ya Simba, mimi naenda wapi? Mimi kadi ya Simba.
Wewe unaenda kwenye kombe
Mimi nataka kombe afu ndo niletee kadi ya Simba. Kwanza nishibe.
alafu ndio upelekee kadi.
Sio mimi nina njaa alafu nataka kunianzisha vikao vya hela. Yaani hela kuna chakula sina, alafu ona na bwana mara moja hapa kuna mchango 10,000 mwanangu hapa. Wakati mimi tatu hela chakula sina, kula wakula ugali labda na maharage. Hapo kuna mchango wa ghafla chateni mara moja. Unajua nitakuangalia. Kwanza umeniumia tumbo langu wewe. Cha kwanza kombe Chagamba. Sasa hivi mimi nilijua Chagamba vikao vinavyoanzishwa, watu wanaanzisha kamati za nje kwenda kupambania kombe, kwenda kuwasaidia viongozi. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, viongozi hawajaungana wote ujue. Kwanza ulielewe.
Mbona kila siku na kauli hii?
Chagamba, sisi viongozi wetu mwanangu tabia zao kama dambu yue.
Na ambu.
Dambu unaijua?
Na ambu ipi?
Ah, so hii ya kuchoma kwako kwenye umeme wewe si bado. Dambu inaochomwa na koroboi ile inayozunguruka ile. Ikitumika chini inajichora vile vile.
Inazunguka hivi.
Hey, chini unakuta vile vile.
Na majivu yake yako hivyo hivyo.
Ndio baadhi ya viongozi wetu akili zao.
Majivu yako hivi.
Hey, yani hawabadiliki kama dambu. Kipindi ambacho natoa matilio imezunguruka, kipindi matilio yashatoka ipo chini nayo imezunguruka. Yaani imetumika imezunguruka, haijatumika imezunguruka. Yaani wengi bado wasaliti.
Ndio.
Lakini kuna wengi, kuna baadhi wachache wanapambana kwenda kuwashawishi wenzao warudi. Lakini sasa sisi mashabiki, umeona kuna baadhi ya mashabiki wa Simba sasa akili zao zinataka kuwa nao kama dambu.
Wanazunguka juu.
Wanazunguruka juu alafu chini unaikuta tena imejichola. Umeona ile jivu ile inavyodondoka inajichola vile vile kama ilivyokuwa mzima. Ndio baadhi ya mashabiki wa Simba akili zao. Yaani Chagamba tunalia, umeona hatujulikani, tuna njaa, tuna usingizi, tunaumwa.
Viongozi wakadirie sasa.
Yaani viongozi wakadiria, hii shida nini? Tunatakiwa tuwaseme kwenye kupambania pointi tatu. Mimi namuunga mkono yule anayekosoa timu inapokosa pointi tatu au pointi mbili. Mimi namuunga mkono. Anamkosoa viongozi apambani kuhusu kugombania pointi tatu. Kwa nini tumemchagua? Mimi huwa naungana naye. Lakini siwezi kuungana na mtu ambaye sisi tuna njaa alafu yeye analeta mchango, umeona? Analeta mchango ambao
Unahitajika pesa itoke mfukoni.
Unahitajika pesa itoke mfukoni wakati sisi hela kula hatuna.
Haya Miraji, tumalize basi.
Waambie wanazingua.
Mnazingua.
Hayo mambo ya kadi sisi sio hatuna mpango nayo. Haya nini hilo?
Unataka kombe.
Kwanza. Mimi sina mpango kwanza wa kadi kwanza. Mimi cha kwanza nataka kombe. Mimi nikishapata kombe niletee kadi. Hata ukiuza laki mimi nitanunua. Mimi kama hela sina, mimi familia yangu itaninunulia. Mimi nina familia kubwa wewe. Mimi najivunia kwenye dunia hii. Mimi nina familia mpaka Japan kwa Mani Kiungo. Abu Dhabi, Mikidadi Omari Mikidadi. Ukienda State of America na dada yangu Mama Joshua, sister. Sister yangu wa faida.
Ukose kadi ya laki.
Joshua, sister yangu wa shida na raha. Nikiwa na shida na nikimbilia kaka yake. Nikiwa na furaha na nikimbilia kaka yake. Mama Joshua ndani ya United States of America. Na mwanangu Digala Yasin Landi, na mwanangu Hassan Idi Aogwa. Ukienda zangu UK na braza zangu, braza Hamisi anaishi ndani ya Bedford, na mwanangu Amri ndani ya Uingereza. Sasa Shagamba inakuwaje mwanangu ashinde kulipa 100,000 kuchukua kadi ya Simba? Lakini sitaki mimi wanipe hiyo hela mpaka nipate kombe. Na mimi nakwambia hizo kadi zikitoka, sijapata kombe mimi huwezi kuona napanga foleni pale.
Haya Miraji.
Unite mwanachama, unite mshabiki, kwani wewe unijui kama mimi Simba? Wewe unijui?
Kwamba bila kadi hujulikani.
Au hujamsikia juzi Jimmy Kindoki anavyomkosoa Haji Manara? Anakwambia usibabaike na kadi, huyo Simba huyo. Tulimleta kikazi tu. Hizo kadi kila mtu za Yanga ukizihitaji kwani dili. Kindoki sikaongea juzi.
Ndio. Kwamba bwana sio
Kindoki mwenyewe anajua kama kadi ya Yanga wapo watu ambao wanamiliki, sio watu wa Yanga. Sio, unanielewa?
Ndio.
Moyo. Moyo ndo Yanga, moyo ndo Simba. Kindoki anajua Kadi sio timu, kadi sio mapenzi ya timu.
kadi sio timu.
Jimmy Kindoki anaambia wanachama wenzake wa Yanga achaneni naye huyo Manara.
kwamba
Huyo si tumemleta kwa kazi yetu maalum, kashatufanyia basi. Tunamjua huyo chama lake, ila tulimleta tukiwa tunamjua. Tukiwa tunamjua, ila kazi yetu kafanya. Lakini huyo sio Yanga. Sasa wewe kadi, eti mimi ndio na kadi mara moja, eti mimi ndio Simba. Hapana brother, mimi unajua ndani ya moyo wangu mimi kuhusu Simba. Sasa waache habari zao.
Sawa.
Waache habari zao. Tunarudi raundi ya pili, mwenzetu kajipanga, sisi tunaenda kujivuruga. Hata hatujui tunataka nini. Tunataka kombe, tunataka kadi, tunataka mabadiliko. Wanaikaje mabadiliko bila kombe?
Bwana, wapo ambao wanahitaji kadi za wanachama za kidigitali na wamezungumza jana. Kama hujaona, ingia mtandaoni hapo. Waulizie wanachama wanaulizia kadi zao za kidigitali, ndio alichokuwa nakizungumzia Miraji mara moja. Shukrani kwa kutufuatilia.